Okay, kwenye hii video nitakuelekeza namna gani ya kutumia Capcut na nitaanza na basic. Kwa hiyo make sure umesubscribe ili video nitazoendelea kupost kuhusu Capcut zisikupite, na ukigusa alama kengele utakuwa mtu wa kwanza kupata video. Sasa kwenye Capcut naanza na basic, kwa wale ambao hawafahamu jinsi ya kuitumia, haijalishi na post wapi videos. Hii ndio namna ya kutumia Capcut. Cha kwanza kabisa uta start new project. Ukistart new project utachagua media ambayo unataka uingize, maana yake ni video ulio record, picha unayotaka uedit au video unayotaka uedit, whatever. Kama ni video utagusa hapa hapo kwenye video, kama ni picha utagusa hapo kwenye photos. Acha tuanze na ya mfano hapa, tuanze na hii. Ukichagua media unayotaka uingize, make sure umeiweka iwe kwenye HD hapa, kwa sababu tunataka kitu chenye quality. Usiende kwenye crop, achana na hapo. Utachagua HD, utaweka tiki, kisha utagusa neno add hili chini, add. Utagusa neno add, ita import kwenye media. Kitu cha kwanza cha kufanya hapa, cha kwanza kabisa ukishaingia, kwanza tuende tunafuta hiki ki outro hapa mwishoni kinachoonyesha CapCut tab to add text. Uta delete, tunataka kitu pure. Sasa kitu cha kwanza ambacho nadhani ni muhimu sana ambacho watu wanapuuziaga kwa wale ambao hawafahamu mambo ya editing, inabidi ubadilishe aspect ratio. Aspect ratio ni kama size hivi, resolution ya kitu unachotaka uposti. Aspect ratio ni hapa. Unaona hapo nimezungushia. Hapa ni aspect ratio ambapo ukitaka uposti kitu kwenye TikTok utachagua sehemu ya TikTok. Kama hii video imekaa kiurefu, unajua kuna video aina mbili. Kuna video ambazo ni portrait na kuna video ambazo ni landscape. Ukitaka kuposti kwenye TikTok lazima video iwe kwenye portrait, maana simu iwe imesimama kama ambavyo unaonaga video za TikTok zimesimama, au kwenye Instagram Reels pembeni pale, au kwenye YouTube Shorts video zinasimama. Lakini video kama hii unayotazama hii ipo kwenye landscape, na baadhi ya nyimbo, baadhi ya movies zipo kwenye landscape, ambayo ukitaka uposti kitu kwenye landscape hakikisha unarekodi ikiwa umelaza simu. Lakini kwa mfano umechukua video ambayo imesimama kama hii, alafu ukataka uedit kwenye landscape hii 16:9, uposti YouTube, utakutana na kitu kama hiki ambacho pembeni humu mtakuwa mweusi. Humu pembeni humu mtakuwa mweusi, alafu video itakuwa ndogo hapa katikati. Kuna option mbili unazotakiwa kufanya ukitokea na kitu kama hiki. Cha kwanza ni kugusa hii media alafu ni kuadjust hii video. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba ukiadjust kuna baadhi ya vitu utapoteza na kuna baadhi ya quality pia utapoteza. Unapoteza quality na unapoteza baadhi ya vitu vinakuwa havionekani kwenye video. Sasa cha kwanza ndio ujipange mwanzo kabisa, urekodi kwenye mfumo ambao utakuwa utapost hiyo video. Okay, sasa hii ni sehemu ya muhimu ambayo wengi wanakuwa, nikajua ni kitu cha kawaida, lakini watu wanahuwa wanauliza mbona nimeposti lakini video imejikata baadhi ya vitu. Kwa hiyo au unaweza kaenda kuiacha hivi hivi alafu kaenda kwenye background hapo mwishoni ukachagua rangi, rangi ni white, hizo rangi sio kitu poa sana. Unaweza kaenda kwenye image, image ndio kitu kizuri zaidi, unaweka background image kwa nyuma ili ionekane kitu kiko professional kidogo. Au kaenda kwenye blur hapa, ukungu. Ukungu unaweza kuweka mdogo, wakati, mkubwa kidogo na mkubwa. Lakini huu unafaa. Ukiweka ukungu nadhani inapendeza zaidi kwa sababu inaonekana kitu mara mbili mbili. Inamfanya mtu asahau kuwa hiki kitu ni kidogo na kimejikata. Kama hivi. Hiki ni kitu cha kwanza, aspect ratio. Kitu cha pili kinaitwa media. Nataka nikuonyeshe namna ya kudili na media. Unajua kuna media alafu kuna overlay. Media ni hii hapa. Ni hii tuliyoweka hapa. Ukitaka uongeze media utagusa hii alama ya jumlisha hapa. Lakini media ambazo tunaweza tukaweka ni mbili tu. Ni media ya video au picha. Sasa nikitaka niweke video nyingine mbele, nitagusa alama ya jumlisha, alafu nitachagua
If you were a girl.
video ambayo nataka niingize, nitaweka HD kama kawaida, nita add process zile zile. Tutakuwa na audio na media mbili.
Okay, sasa kwenye hii alama hapa katikati ni alama ya, nazungumzia alama hii. Hii ni alama ya kiunganishi ambacho kinaunganisha kati ya video mbili. Unaona nikiplay inakuwa inaenda bila,
If you were a
ina change bila kitu chochote. Pia ni vizuri kwa baadhi ya sehemu, lakini ukitaka kuweka kiunganishi vipo vingi sana.
Ziko nyingi sana hapa transition kwenye CapCut. Bra, hizi hiki alama chini hapa, hiki kinapima sekunde ngapi hiyo transition iwe ina preview. Kwa mfano nikiongeza, manake kwa kirefu zaidi. Sasa kitu kimoja ambacho nataka ukumbuke na nimesahau kuongea kuanzia mwanzo ni kwamba CapCut inataka utumie ukiwa umewasha data, manake vitu vingi havipo kwenye application ndani, viko kwenye server zao. Kwa hiyo inabidi uwashe data ili uvitumie. Okay, kwa hiyo make sure umewasha data kwanza ili vitu zote zilodi, na ukigusa ina kama ni mara ya kwanza effect au kitu chochote kugusa lazima kitaload kama hivi, na hapa inafuatana na speed ya internet yako, pia inafuatana na application ya unaotumia. Manake kwenye hii video nadhani kuna siku ambapo labda hii application itakuwa updated, itabadilika, kwa hiyo inafuatana. Okay, hiyo ni nimezungumzia media na ku add media nyingine alafu kuweka transition katikati, lakini pia unaweza ukakata video. Kwa mfano nataka nikate hii video, unaona nikigusa hapa na nikivuta huku, manake nitakuwa naipunguza hii video. Kwa hiyo napunguza unapotaka. Pia nikianzia mwishoni nikivuta nyuma hivi nitakuwa napunguza urefu wa video. Ila pia naweza nikaikata, manake nagusa natafuta ninapotaka nikate, na make sure huu mstari upo katikati hiyo sehemu ninayotaka nikate. Kwa mfano ni hapa, nitaenda kwenye neno split. Split hii ni sehemu ya kukata. Kwa hiyo ukigusa split utakuta umekata. Sasa unaweza ukachagua hii media ukaidelete au ukafanya kitu kingine au ukaweka transition pia katikati. Okay. Hiki ni kitu cha kufanya, lakini pia kwenye media unaweza ukazifanya vitu vingi. Kwa mfano nikigusa hii media, nisipoigusa kutakuwa na vitu kama hivi hapo unavyoviona, sio vingi sana, lakini nikiigusa vitaibuka vitu vingine ambavyo vitanifanya ni edit hiyo media. Cha kwanza hapa kuna speed. Speed ni kuongeza kasi na kupunguza kasi ya hiyo media. Kuna normal. Normal maana yake inaenda plain. Alafu ukigusa hii neno keep pitch maana yake sauti ya hiyo media haitobadilika. Unajua kitu ukipunguza speed au ukiongeza, kama ukipunguza speed sauti inakuwa nzito, alafu ukiongeza speed inakuwa nyembamba afu inakimbia. Kwa hiyo hapo ukiminya keep pitch sauti inakuwa vile vile, lakini inakuwa labda ni speed au slow. Kwa hiyo nikipeleka mbele, unaona urefu wa video inapungua, pia inaongeza speed. Speed ya kawaida ni 1. Okay? Hii ni speed ya kawaida. Nikirudisha nyuma maana yake naweka iwe slow, nikipeleka mbele naweka iwe speed. Okay, acha turudishe pale pale. Curve hapa ni kufanya kitu kiende kwenye mtiririko tofauti. Kwa mfano, unaona hii kitu hapa, ngoja ni test. Maana yake hapo ni kwamba edit. Ukiona hii sehemu iko hivi, maana yake speed kama tunavyojua, moja ni kawaida, chini ya moja ni slow, zaidi ya moja ni high. Kwa hiyo hapo unaona speed ipo hadi kwenye 10, maana yake hapa inaenda slow, kisha ngoja niweke hii. Maana yake hapa inaenda slow, alafu inakuja inapanda. Inapanda kisha inashuka slow sana, alafu inaenda normal. Hivyo ndo namna ya hizi curves zinavyofanya kazi. Na hizi zingine pia zina pattern tofauti na unaweza wewe ukaziadjust. Kwa mfano hapa manake video inaenda slow kisha inashuka mpaka speed normal. Kwa hiyo inakuwa inafuata huo mstari unavyoenda kwa kuhusu slow speed na normal. Hapo ni kwenye speed. Kisha tunaenda sehemu nyingine ambapo ni animation. Animation ni kitu ambacho kinakuwa mwanzoni mwa media na mwishoni mwa media. Kwa mfano, nikigusa hii media alafu nikaenda kwenye animation. Animation ninapozungumzia ni hapa. Nikaenda kwenye animation, nitachagua animation ambazo nataka ziwe.
Unaona umewekewa animation tatu tofauti. Kuna in, kuna out na kuna combo. In maana yake animation za mwanzoni mwa video, inavyoanza video. Alafu out ni mwishoni mwa media, media uliyoichagua yani ambayo umeikata hiyo. Combo maana yake ni mwanzo na mwisho. Hii ni animation ambazo zinakuwa jumla, yani ukigusa moja ina add mwishoni na mwanzoni. Kwa mfano tukianza na in, nikigusa hii kwanza, unaona ina apply mwanzo. Okay. Ukitafuta zingine hapa, kwa mfano hii, unaona ina apply mwanzoni. Na kama kawaida huu mstari wa chini always ni una adjust speed ya hiyo kitu na hiyo effect, maybe ni animation. Nikipeleka mbele manake fulani hapa hiki, unaona hii rangi, manake huo ndo urefu wa hiyo animation ambapo itakuwa. Unaona kabisa pia nikipunguza hii rangi inakuja kidogo, manake animation ina apply mwanzoni sana hapa kidogo. Kwa hiyo utachagua hapa animation ziko nyingi, utachagua inayokufaa. Kwa mfano nikienda kwenye out, ni animation inayo apply mwishoni, manake video inavyotoka sasa, ndio maana inaitwa out animation. Pia utachagua kwa mfano nikiweka hii, kumbuka ina apply kwenye media moja utaichagua. Utaona mstari mwingine huu, na pia kuna rangi nyingine imetokea mwishoni mwa hii media. Nikipeleka mbele manake inakuwa slow alafu ndefu. Nikiweka chini sana manake inakuwa speed. Okay. Hiyo ni animation. Hiyo ni animation. Video inavyoisha, media uliyoichagua, iwe ni picha au video. Sasa kuna kitu kingine hapa kinaitwa style. Mimi nakuelekeza kitu kimoja kimoja alafu ni basic. Kuna hii inaitwa style hapa. Hii style bana, kazi yake ni kuingizia, ngoja ni allow. Hii style ni kama effect, inafanana sana na effect, pia inafanana sana na animation. Ni muundo hiyo media unavyotaka iwe. Sana sana inafanana na effect fulani hivi. Kama ni design ya effect, ila wao wameamua kuita style. Ila hizi ni design ya effect. Kwa mfano hii kuna flash, manake wanakutengenezea wao, wewe ni kuidonoa tu. Na inajaribu kwenda na muziki kama unavyoona, kama hii ndio chaguo inaendana na muziki. Kwa hiyo kama unaona zile video za TikTok, speed ya video inaenda na muziki, inaenda sambamba. So hii ni moja ya effect. Lakini hizi effect zilizoandikwa pro hizi ni effect ambazo zinataka uwe na premium version, so hatutozigusa kwa sababu sisi tunatumia ya kawaida ya kudownload na hatujalipia chochote. Tuna pesa za kupoteza kwenye CapCut kwa sababu tunatumia application tofauti. La kwa wale ambao wanatumia CapCut, hii ni video moja ambayo ni basic. Okay, tuachane na hiyo. Hizi ni kama effect tu. Ndio maana unaona hapo kuna design tofauti tofauti, AI painting, kuna velocity. Velocity hizi ni zile za zinaendana na muziki kama unavyoona nyingi hizi. AI painting maana yake inabadilisha kama ni picha uliyo add inaweka kwenye katuni labda kitu fulani. AI photo inabadilisha picha kuwa muundo mwingine, lakini hapa inatakiwa uwe umeadd picha. Kumbuka hii tumeadd ni video. Particles pia inatakiwa uadd picha. Okay, hizo ni unaweza ukatest ukatafuta, kwa sababu ukitaka kutumia hizi application vizuri, uwe mtaalamu, hakikisha una test kitu kimoja kimoja. Hivi vingine nakusaidia kuelezea, lakini sitagusa hizi effect zote mpaka uzifahamu. Kwa hiyo wewe ni kugusa moja moja ujue inafanyaje kazi, ili ukiwaza kitu unapotaka uedit uende kwenye direct kitu unachokitaka. Okay? Kwa hiyo hizi style tumesema ni design ya effect, ila wao wameamua kuita style, ila kwenye application nyingine hizi ni kama effect. Delete kama kawaida ni kuidelete hapo kwenye delete ni kuidelete hii media uliyoadd uliyoichagua. Kumbuka tumeadd media nyingi, alafu pia tumekata media moja. Camera tracking, hiki ni kitu ambacho nitazungumzia video ya mbele kwa sababu ni advanced kidogo kwa beginners, sio kitu cha kwanza nacho kwanza. Remove background pia, kama unaonaga video za TikTok ambazo mtu anakuwa imekata background, inakuwa ni hii section hapa, remove background. Inafanya vizuri kama umeadd mtu. Ngoja nimtafute bwana Andrew hapa. Nitaenda kwenye remove background, auto removal pia inachukua time kwa sababu huwa inataka, unaona hapa Ina remove background alafu imeweka tick. Unaona huyu mtu tayari nime remove background, lakini okay, sorry. Lakini ukiremove background kwenye media unakuwa umezingua kwa sababu nyuma kutakuwa kweusi. Kwa hiyo hii section hautadili nayo ukiwa umechagua hizi media. Maana video yako ikiwa hapa au picha, usi remove background. Okay? Kwa sababu utakuwa umeweka nyuma iwe nyeusi. Ili remove background inabidi iwe overlay. Tutazungumzia kuhusu overlay. Okay, acha tuirudishe ilivyokuwa. Na kurudisha ilivyokuwa unagusa hii sehemu hapa, maana kui undo. Ukigusa pia ime remove background, imerudi vile vile. Okay. Sehemu nyingine tunayokwenda kuigusa ni volume. Volume bana ni kitu cha kawaida sana, kimejieleza volume. Volume ni kuongeza sauti. Sasa tofauti ya CapCut na applications zingine ni kwamba volume unaweka mpaka iwe kubwa sana. Unaona hapa ilipo, hapa ni kawaida, hapa ni 0, lakini wenyewe wameweka mwisho 1000. Maana yake hapa ni ngapi? Hapa ni 100. Kwa hiyo applications zingine ikiwa hivi, maana yake unakuta hapa ni 100 lakini hapa ni 200. Lakini wao ukisogeza kidogo mbele unakuwa umeongeza sauti nyingi sana. Kama unavyoona hapa tayari nimeongeza sauti 100.
If you were a girl.
Sikushauri kuongeza sauti kubwa sana kwenye hizi. Unajua ukiongeza sauti, hata kama ulikuwa unaongea sauti ya chini, ongeza kidogo tu, itakusaidia. Ukiongeza sana ili usikike sana, haitasaidia sauti kuwa kubwa, itasaidia sauti kuwa na kelele. Kama nikiongeza hadi hivi.
If you were a girl.
Kitu kingine kinaitwa extract video. Sasa hii extract video kazi yake ni kutenganisha video na sauti. Unajua hii media hii ilikuwa na sauti tayari imeunganika, lakini nikifanya hivi extract, niki extract hapa, nime extract, manake kilichotokea nime extract his audio, audio imekuwa tofauti, alafu hii video haina sauti tena. Kwa nikidelete hii audio nakuwa nimepoteza sauti, lakini sio kitu kizuri ikiwa hujui unafanya nini na hiyo audio. Tutaelekezana mbele jinsi kuhusu audio na jinsi namna nyingine tofauti. Acha sasa tujie na media. Okay, extract audio ni kutenganisha sauti na alafu kuna kile kitu ambacho ngoja nikuonyeshe hapa. Kuna kitu ambacho audio watu wanakuwa wanauliza, wanasema unakuta audio ina play kama kwa mfano kwenye habari mtangazaji anaongea, lakini ghafla sauti inaendelea kusikika, alafu yule mtangazaji haonekani, inaonekana kitu kingine. Unachokifanya ni hiki hapa, una extract audio, to extract audio hapa. Niki extract audio, unaona audio inaenda sambamba na video, japokuwa zimekuwa tofauti. Lakini nikienda kwa
She has. Would you choose you?
mfano hapa nikikata huyu mister hapa, naenda na split, nimeshazungumzia namna ya kusplit, alafu nikaenda pia nikakata sehemu nyingine, kwa mfano hapa nika split hiki kipande cha katikati naweza nikakifuta, lakini nikikifuta hii media ya mbele itaachana na audio. Kwa hiyo siendi kuifuta, bali na replace. Kwa mfano hapa nitaenda tafuta neno replace, neno replace hili hapa, maana yake naweka media nyingine sehemu ile ile, nikireplace, acha nimweke, lakini unaona kabisa
With all the choices
hii video, hii audio niliyoweka imekuja na sauti yake peke yake. Kwa hiyo nitachoenda kufanya kuna viwili, nitapunguza sauti au nita extract afu audio yake nitaifuta. Mimi nitaenda kwenye volume nitaipunguza.
she has.
Kwa unaona kabisa video ni ile ile, audio ni ile ile, lakini kuna kitu
If you were a girl, with all the choices she has, would you choose you?
hivi ndivyo kufanya. Audio inakuwa vile vile, lakini media unazi replace na media zingine. Hiki ni kitu ambacho nimeulizwa mara ngapi? Mara kadhaa. Okay, tunarudisha, tuna undo. Kitu kingine hapa, maana yake nimesema nazungumzia kitu kimoja kimoja. Kuna hiki kinaitwa transform. Transform bana, hapa ni kucheza na hii media yako, irotate, igeuza, manake kama unavyoona anavyogeuka hapo ni kuirotate, ni kitu kimejieleza simple sana. Kuna mirror, manake mirror unaiswap, unaibadilisha igeuke upande wa pili. Kuna resize. Resize ni kama kucrop, manake wao wameandika resize. Kucrop unachagua ukate ukateje. Kwa mfano naweza nikapunguza hapa, nimwache kichwa tu, nikikata maana yake kinabaki kichwa kama hivi. Oh, hii mita hapa ni ku rotate hivi kama unavyoona. Kwa hapa ni ku crop, sitaki ku crop hii hapa, ila nimeshakuonyesha namna ya ku crop. Kwa hiyo wao wameandika transform, ila kuna basic. Basic hii bana si dili kubwa sana, ila inasaidia kufanya vitu vifuatavyo. Unaweza ukaigusa hii media kwa kidole kimoja, alafu ukaisogeza pembeni, ukaipeleka chini, ukaipeleka juu huku. Okay, alafu nikairudisha pale pale. Au unaweza ukatumia basic. Basic yenyewe inasaidia kupeleka kitaalamu, maana yake inapeleka lakini bila kutoka nje ya vipimo. Basic here. Position ni ku adjust position kama unavyoona, unaweza kutumia kidole pia. Scale maana yake kuitanua, unaweza kutumia vidole viwili kutanua hivi kama una zoom, ni kawaida vile vile unavyo zoom picha. Pia na kurotate, unaweza pia ukaweka vidole viwili afu ukavigeuza. Nadhani unajua namna ya kufanya hivyo vitu, ni simple. Kitu kingine kinaitwa filters. Filters ni filter hivyo hivyo. Unajua filter, tunajua ni kitu gani? Hamna ambaye hajui filter bana. Filter tunazifahamu. Hizi ni filter ni kama rangi, sio filter maana yake kufanya uwe kama za Snapchat, no. Ni filter rangi, scene ionekaneje. Maana yake bila kuanza ku adjust rangi, unachagua tu filter. Unaona rangi inabadilika hapo, kama filter za Instagram, filter za na mfano umechagua filter alafu hutaki tena, unaigusa hapo, unaitoa, unarudisha video ilipokuwa. Na filter zote zimeonyeshwa hapa namna picha itavyoonekana. Kuna filter kama za movie, kuna filter kama za tamthilia, hivyo filter za kufanya rangi ionekane vizuri, kolee, filter za kuweka, vyote vimejieleza. Pia hatuishii hapo, kuna kitu kinaitwa adjust. Hii adjust sasa, hii adjust hapo, nikienda kwenye adjust, kuna brightness, kuna contrast, kuna saturation, kuna hivi vitu hakikisha unagusa kimoja kimoja ili ujue vinafanya kazi gani. Kwa mfano, brightness ni mwanga, nikipunguza napunguza inakuwa giza, nikiongeza naongeza inakuwa mwanga mkubwa. Ukiweka zero inakuwa kama ilivyokuwa. Pia hapa ni mwanga, lakini hii inaenda vice versa, ila hii inaweka kama giza. Ukiongeza unaongeza giza, ukipunguza unaongeza weupe juu ya video. Hapa ni kukolea rangi vitu. Ukiongeza vitu vinakolea rangi, kijani inakuwa kijani sana, nyekundu inakuwa nyekundu sana. Ukipunguza hadi zero hadi hasi 50 unapoteza quality, unapoteza rangi ya kila kitu, maana yake unatoa. Ukiweka normal, ukiweka zero kila kitu kitakuwa na rangi yake. Ukikoleza maana yake inakuwa na rangi imekolea sana. Kama hivi unaona rangi inakolea, lakini nikipunguza inakuwa black and white kwa sababu hakuna rangi. Sharpness ni ukali wa, yani inakolea, najua inaelezewaje, ila najua ni sharpness hivyo hivyo. Kitu kinakuwa kiko sharp maana yake kimechongoka nadhani. Yani kama mtu anakuwa amechongwa sana, anakuwa ana kitu kama stroke pembeni yake ambayo inamtenganisha na mazingira ya nyuma. Sio kitu sana nzuri sana kudeal nayo. Hivi pia nitatengeneza video ya kudeal na hii sehemu tu, so tusidili nayo sana. Replace nadhani unafahamu kazi yake, nimekuelezea ni kubadilisha hii media, lakini kwa kuzi effect zile zile, adjustment ile ile, unaweka tu media nyingine inafuata juu yake. Yaani ni kuitoa hii na kuiweka media nyingine. Stabilize, kwa wale ambao mnarekodi video kwa simu, ulikuwa unarekodi alafu ghafla ukayumba yumba, una stabilize. Ukistabilize hapo, kwa mfano nikiongeza hii, inaenda kuadjust ile video isicheze cheze, lakini si haiko accurate sana, kwa hiyo inaweza ikaadjust kwa asilimia fulani, ila itapoteza quality kidogo kwa sababu itazoom kidogo, na pia itachukua time. Naona kama maelezo wanasema hapa to take time. Sisi hatutaki kuadjust kwa sababu hii video imeshajiadjust yenyewe, wamesha adjust kwa sababu imeeditiwa. Opacity si kitu ambayo ya kugusa sana kwa sababu inapunguza uonekanifu. Hapa nikipunguza inakuwa giza kwa sababu background yetu ni giza. Reduce noise. Reduce noise ni kupunguza kelele kwenye voice effect.
Voice effect ni voice effect hivyo hivyo, nadhani neno sio geni kwa wengi. Ni unabadilisha mitindo ya sauti na vitu kama hivyo. So kuduplicate hapa, duplicate, unazifanya hizi video ziwe mbili kama hivi. Umeona hii na hii ni video moja, lakini nimeweka mara mbili kwa sababu nimegusa hii sehemu. Okay, nita delete then pale pale. Reverse, nadhani tumeona sana TikTok vitu ambavyo vimewekwa reversed. Reversed ni kuirudisha video iende mbele, iende vice versa, ianzie mwishoni alafu iliwe inarudi nyuma. Maana kama mtu alikuwa anatembea kwenda mbele, ukiminya reverse atakuwa anatembea kurudi nyuma. Alafu freeze hii inakata picha, manake ngoja niminye hapa. Sehemu uliyoweka huu mstari wako huu itakata, itapiga picha hiyo hiyo sehemu alafu itaweka picha hiyo hiyo mbele, manake itaonekana kama imeganda hivi. Hiyo ndo freeze. Alafu hii picha unaweza ukaiedit ukafanya chochote. Pia unaweza uka freeze katikati ya video. Ukitaka freeze katikati ya video una split. Kwa mfano hapa naweza nikagusa hapa alafu nikaenda kwenye freeze, inakuwa ime freeze. Unaona, hiyo ndo kazi ya freeze. Pia nadhani motion blur hii sio muhimu sana na sikushauri kuitumia. Motion blur inaweka ukungu kwenye mtu anavyo move, kama ule ukungu unapotazama kitu kinachoenda speed ndivyo wanavyoweka. So pia inachukua time, sitaki niweke hapa. Nimeelezea kila kitu kuhusu media, kila kitu kuhusu media, lakini hiki ni kitu ambacho ni 0% naweza nikasema kwenye CapCut, kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya. Unaweza ukaadi, tujazungumzia kuadi audio, tujazungumzia kuadi overlay, kuadi vitu vingine. Na hii media hapa nimeadi video zote, unaweza ukaadi picha. Kwa mfano hii nimeadi picha, unaweza kaenda kwenye style ukaibadilisha style. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, style ni aina ya effect, ila unaweza ukawa umepanga panga media zako kama hivyo, lakini unataka uweke kitu kinaitwa overlay. Overlay ziko aina tofauti pia. Overlay ni picha, ni audio. Overlay kuna picha, kuna video, kuna text na kuna effect, alafu kuna stickers. Hizo ndo aina ya overlays. Japo wao wameweka hivi, overlay ipo sehemu hii, lakini kila kinachokuwa juu ya video ni overlay. Hii ni video yangu original, hii ni video yangu media ya kwanza nayo, lakini nikitaka ni add kitu juu yake nita-add. Acha tuanze na text. Text ni aina ya overlay pia. Utaadi text, maana utaandika maneno, utaadi stickers, utaweka sticker juu, utaweka auto caption. Auto caption itajaribu kutathmini kinachoongelewa, itaweka maneno kama wewe unaona hii video ilivyofanywa. Text template, kuna template ziko pale. Auto lyrics kwa wale ambao wanataka muedit lyrics, unaweka hapa nyimbo video, alafu yenyewe ita analyze ni nyimbo aina gani, itaweka lyrics. Draw, unachora juu ya video. Sasa sijui utakuwa unachora kwa nini, kwa sababu sio kitu muhimu kwa watu wengi. Stickers unaona kabisa ipo na huku pia unaweka sticker juu yake, pia unakupa sticker, utachagua sticker unazotaka uweke. Kuna sticker aina mbalimbali. Okay. Auto caption ni kitu ambacho kinatumika sana kwa sasa hivi. Kwa Kiswahili haitafanya kazi. Kama video ni ya English itaweka auto caption. Utatumia tu generate, ita generate caption yako, utaiedit. Tutazungumzia video nyingine mbele namna gani ya kutengeneza video za YouTube za English. Nadhani hii ndio sehemu tutaihusika nayo sana. Kuna overlay hii ambayo ni wao wameandika overlay of, wacha tuachane nayo kwanza. Tuta add hii ni ya bwana huyu bwana mdogo. Unaona utofauti wa media na overlay ni kwamba overlay inakuwa juu ya media na inakaa popote pale kwenye media, maana yake inaziba, ila media inakaa mbele ya media nyenzie. Kwa mfano unaona hii ni media, ni hii juu ni media, hii chini ni media, lakini ni overlay. So nikiminya back, unaona kabisa ananichorea kuwa Ka overlay kangu kapo pale, nikitaka kuka access nagusa haka kadoti nakuta na overlay yangu. Nikishikilia hiki nikiadjust na adjust hiyo overlay yangu iwe eneo gani. Mfano nikiweka hapa, unaona hii overlay ipo juu ya media, ipo juu ya media ambapo inaziba. Sasa overlay hii nikigusa pia inaletea vitu vya kuedit. Ni edit volume kama mwanzo tu volume, ni edit splice. Splice ni kama blending, wao wameandika splice, inafanya effect kwenye kitu cha mbele na cha nyuma pia, inaathiri kitu cha mbele na cha juu hapa, overlay ya juu na media ya nyuma. Na overlay unaweza kuweka overlay nyingi, yani unaweza kuweka overlay juu ya overlay. Nikigusa hiyo overlay na kwenda kuedit animation kama kawaida, nimeshazungumzia animation ni nini, maana yake video inapoanza na inapoisha au picha. Delete ni kudelete, speed ni vile vile, unaona vitu havina tofauti sana. Hapa layer ni kuiona kitu kipya kilayer. Kama umeweka layer zaidi ya overlay zaidi ya moja, maana yake zitakuwa ni layers tofauti. Kwa hiyo utachagua hapa layers ni kuiweka juu chini. Unaona tumeweka overlay moja, kwa hiyo kuna layer moja. Filters, adjust, retouch ni kwa wale ambao mnataka muonekane fresh. Mask, hii mask ni kama kukata hivi, lakini unaona hizi nikiminya hapa inakata nusu, nikiminya hapa inakata juu na chini, nikiminya hapa inakata kwenye duara. Naweza ka adjust hili duara hivyo. So hiyo ni mask. Kuna hiki kitu ambacho kinafanya matokeo makubwa sana, hiki keyframe. Nitaelezea kwenye video inayofuata kwa sababu hii ni video basic. Keyframe ni moja ya kitu ambacho kinaleta maajabu sana kwenye CapCut na baadhi ya application. Yani unapo edit video kwa ujumla, keyframe ni kitu kimoja hatari sana. Utofauti wa ukiweka overlay hautopata option ya kuweka hizi transition kwa sababu overlay sio media ambazo zinaenda by order. Overlay ni vitu tu unaweka juu, unabandika juu. Pia unaweza kuweka effect. Kumbuka ukigusa media wanakuandikia style, lakini hapa wameandika effect. Hizi effect ni zipi? Wanakutenganishia pia video effect, body effect na photo effect. Photo effect manake kama umeweka photo as yani kwenye manake kwenye hii media ukiweka photo utagusa kwenye photo effect. Kama ni video utagusa video effect. Kama unaonekana mwili utagusa body effect. Video effect ziko kama hivi. Kuna trending. Hizi trending sipendagi sana kuzitumia kwa sababu zinakuwa zimetumika na wengi, kwa hiyo unakuwa mtu anazifahamu. Opening and close kama ilivyoandikwa, so ni aina ya effect. Na effect inaweza kama vyovyote, inaweza kama muundo wa animation, inaweza kama ni muundo. Filter pia ni kama vile vile tu, ila utofauti wa filter ya hapa, kumbuka hivi ni vitu ambavyo naoneshwa ikiwa sijagusa media yoyote. Muda ule tuligusa media, ukigusa media vinakuja vingine na unacheza na media hii tu uliyoigusa. Lakini nisipoigusa maana yake hapa sijagusa kitu. Hivi vitu ninavyoweka vina apply kwenye kila kitu, maana yake vina apply kwenye hii media, vina apply kwenye hii overlay, vina apply media ya mbele ambayo sijaigusa, kila sehemu. Kwa mfano nikigusa kwenye filter, nita add filter juu ya hizi media zote. Adjust pia aspect ratio na background tumeshazungumzia. Kitu kimoja ambacho tujagusia ni audio. Audio ni hii hapa. Audio ukitaka uweke, itakwambia pia weka sound, weka sound effect au extract. Extract ni kuitoa video kwenye audio. Ni kuitoa audio kwenye video. Record ni kurekodi kama mimi ninavyoongea, na unaweza kugusa record. Ukigusa alama ya record inaanza kurekodi, unaanza kuroba kama unaelezea video yako baada ya kurekodi. Sound hii, sound ni sauti kama music hivi. Ukigusa hapo unazitoa TikTok kwa wale ambao wapenzi wa TikTok. Ukigusa hapo unazitoa kwenye simu yako. Hapa ni zile ulizozikubali, hapa ni zile zinazo trend. So mimi natoa kwenye simu.
ambazo nimedownload. Extract from video, maana yake unachagua video kwenye simu yako alafu unatoa sauti ya hiyo video unaitumia huku. Unajua, lakini mimi unachukua kwenye device hapa. Kwenye device unaenda kuchukua audio, zinakuja audio za kwenye simu yako hizo, unachagua moja, una import. Kuimport unagusa alama ya jumlisha. Unagusa alama ya jumlisha. Kwa mfano nikigusa hii alama ya jumlisha nimekuwa nime add audio. Sasa nita edit. Hapa kwenye copyright ni kucheck kwa wale wapenzi wa TikTok pia itawasaidia kuangalia kama hiyo audio uliyoiweka ina copyright au haina. Kwa wanangu wa YouTube hiyo sehemu haiwasaidii sana, kwa sababu hii ni application ya TikTok inamilikiwa na watu wa TikTok. Sound effect ni vile visauti fulani unaingizia kwenye audio, kama vya kucheka, vya milipuko, mshangao, nini, vyote viko hapa na vizuri kusearch. Baada ya kuedit vitu vyote, unaenda mwishoni unagusa ile alama ya TikTok inakuwa hapa, ile alama ya CapCut inakuwa hapa, na delete, toa vineno. Make sure una save ikiwa kwenye 10 y hapa, make sure umechagua hiyo kwenye 10 ya 80, alafu ku export unagusa hii alama hii. Ukigusa hii alama itaanza ku export kama hivi. Sijaedit chochote zaidi ya kukuelezea kazi ya hivyo vitu. Kwa hiyo kuna wale ambao watasema mbona hakuna ulicho edit. Sijaedit chochote kwenye hii video. Kazi yangu ilikuwa ni kukuelezea kazi ya vitu kwa wale ambao sio watumiaji wa CapCut, kukuelezea kazi ya vitu kwenye hii application. Sasa weka comment hapo chini niambie unataka nianze kuedit muundo gani. Yaani kama kuna video umeiona TikTok unataka uedit kama hiyo, labda umeona YouTube, labda video zangu kuna kitu niliedit unataka ujue kinaeditiwa vipi, au una idea lakini hujui unaweza kuedit vipi kwenye TikTok. Niambie kwenye comment. Wanangu ambao mna namba ya WhatsApp, unaweza kunitumia clip kwenye WhatsApp au Telegram, kisha mimi nitaelezea namna ya kuedit kitu kama kile kwenye YouTube. So hivyo ndio vitu ambavyo tunafanya. Video ni ndefu lakini